Kama unafikiria series gani ambayo unaweza kuangalia mwaka 2025, kuna hii inaitwa Zero Day ambayo ni limited series, series fulani ambayo ni fupi ikiwa na episode 6 tu ndani yake. Series ambayo mimi binafsi nimeangalia nikaipenda sana, inaitwa Zero Day. Humu ndani amecheza actor Robert De Niro, lakini pia yupo Angel Bozet. Sasa story yake ni kwamba huyu Robert De Niro yeye ni rais mstaafu wa Marekani ambaye anaitwa George Mallen, lakini pia yupo Angel Bozet. Angel Bozet ndo rais wa sasa wa Marekani, anaitwa President Micho ambaye ni mwanamke. Kuna janga ambalo limetokea, ni janga la kitaifa. Kuna watu ambao wamehaki system nzima ya Marekani na kuweza kucontrol kila kitu, electronics device, wakacontrol umeme, traffic light, kila kitu wakazima, kitu ambacho kimesababisha maafa, vifo vya watu wengi sana. Baada ya kuwa imetokea hiyo issue, sasa yule rais ambaye yupo madarakani, rais wa kike ambaye ni Angel Bozet, alichofanya ni kumtafuta rais mstaafu na kumwomba asimamie kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi na kujua nani ambaye amehusika na hilo tukio, kwa sababu huyu ni rais ambaye yeye ni mzuri sana katika majanga na ni rais ambaye alipendwa na watu wengi sana kipindi chake. Kwa hiyo ikatengenezwa kamiti maalum ambayo ilichaguliwa na bunge. Hiyo kamiti ilipewa nguvu zote, iwe ni jeshi, FBI, CIA, polisi, afu rais mstaafu akawekwa pale. Chukulia mfano kutokea janga, alafu mama yetu Samia Suluhu anatengeneza kamiti maalum, anamchukua Mheshimiwa Jakaya anamweka pale kwa ajili ya kusimamia, alafu ile kamiti inapewa nguvu ya kufanya chochote kile. Yani just imagine kulikuwa na mpaka nguvu ya kuingia katika nyumba ya mtu yoyote kufanya search pasipo warranty. Katika ule uchunguzi wakati umeendelea, mwishoni kabisa unakuja kugundua watu wakubwa sana katika serikali wanahusika mule ndani, na mmoja wapo ambaye amehusika mule ndani ni mtoto wa kike wa huyu rais mstaafu ambaye amepewa kazi ya kuweza kuchunguza hilo tukio zima. Ni moja kati ya series ambayo ukiangalia una enjoy sana. Nimependa huyu rais kwa sababu ni rais ambaye alikuwa anasimamia misimamo yake. Aliweza kumchoma mwanae pasipo shaka lolote ile. Series ni limited, ina episode 6 tu ndani yake, inapatikana Netflix, inaitwa Zero Day.
I run this investigation, not the White House, not the CIA.
If the public finds out how deep this really is,